Kuashiria mambo yako vizuri. Wanaianza rasmi watoto wa nyumbani. Yuko nayo captain wa Kenya Beverly Awuor Otieno. Wanafanya madhambi hapa, 10 mgongoni, hatari! Goal! Anafunga goli muhimu hapa captain wa timu ya Bantwana Katileho Malebana. Dakika ya 5 Afrika Kusini inachukua uongozi hapa ndani ya Stadio de Nyayo. Kisonga wanapandishwa hadhi hadi wafike senior. Weka kule, goal! Huyu hapa wanapewa maji. Masaka goli jingine tena Kenya. Anaingia kwa uzuri kabisa, nguvu mpya Liz. Nguvu mpya Liz. Nguvu mpya Liz. Mkwaju wa tuta. Mkwaju wa penalty hapa ameingia na kusababisha Liz Achieng Opiyo. Brenda sasa. Brenda, goal! Hivi ndio ilianza. Mwalimu Kumalo amekubali yaishe. Amesema yamekwisha ndani ya Stadio de Nyayo, uwanja wa Taifa Nyayo. Wanajua dhahiri shahiri, wanajua Afrika kumekucha. Wanapanda tena Kenya, wanaingia tena Kenya, nguvu mpya. Liz, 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 goal! Tiketi ya kuelekea kombe la dunia kwa Kenya inakomaa. Yalikuwa ni jumla ya 4, sasa yamekuwa 5. Wakati huo huo, Poncio Pilato Harmase kutoka Jamhuri ya Morocco amekimomonya kipenga. Ni rasmi sasa, ni dhahiri shahiri kwamba Kenya imefuzu kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi miaka 17 kwa mabinti kwa mara ya pili mfululizo. Walishiriki mara ya kwanza mwaka 2004 na 24 haswa maeneo ya Jamhuri ya Dominika, wakapangwa katika kundi gumu ambalo lilitoa mshindi kundi la sherehe sheria. Magoli 3-1, 5-1 jumla inatamatika.